Uchache wa viwanda katika kaunti ya Taita Taveta umechangia pakubwa ongezeko la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Hali hiyo imesababisha mashirika tofauti ya vijana kuitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuanzisha miradi itakayowapa ajira vijana. Viongozi wa vijana kutoka maeneo bunge mane ya kaunti hiyo wanasema viongozi wamekosa kubuni nafasi za ajira kwa miaka 9 tangu ugatuzi kuanza.
Wito mkuu kwa Uhuru Muigai Kenyatta, tunamuomba kwa unyenyekevu zaidi aweze kuingilia kati katika taasisi hizi, wale viongozi ambao ni wafisadi aweze kuwatoa katika mamlaka ambao amewapea na aweze kupeana nafasi zingine kwa watu ambao wako tayari kufanya kazi.
Some of the projects that have been rolled out, they are meant to benefit we youths because we are the majority and we are jobless. It is clear that youths have no jobs. That is why the rate of crime is very high.
Sisi tunataka kazi zenye zitanufaisha vijana wa kisichana ama mtu yoyote mwanamke pia mwenye anawania hizo viti tutamsupport.
We are tired of you. We are tired of corruption. We are tired of everything. So all I want to urge is the youths right now, all you have to do is go for your voters registration cards. That is the only weapon we can use to select the leaders we want.
We need tangible work ambayo youth, sisi kama youth tunaweza fanya, na specifically tunataka leaders ambao wako na ile vision ambayo wanaweza kuja na various industries na kusupport investors wenye wako internal na wale external investors ambao watakuja, because that's the only way youth wanaweza pata ajira.
Hizi miradi zisapotiwe, apay support enough kwa hizi miradi so that vijana kama sisi tunaweza pata kazi, tunaweza pata internship, tunaweza pata attachment.